Kama chama inatulazimisha, tuko tayari kuchagua mtu mwingine, lakini hatupo tayari kumchagua Samuel Okesho.
Wananchi hao waliokuwa wakiandamana wakiwa na mabango yenye jumbe mbalimbali wakisisitiza ya kwamba mgombea wao Msutu Yambutu aliyeshinda kwa kura 203 kwenye kura za maoni aliondolewa na chama bila kuwashirikisha, na badala yake CCM ilipitisha jina la Samuel Okesho ambaye alipata kura 63 pekee.
Tumechagua viongozi ambaye anayetuongoza miaka iliyopita. Tumechagua Msutu Chambutu. Alafu cha ajabu jina iliyotuletea ni Samuel ambaye hatujamchagua. Sisi hatujalishi kwamba Msutu anajua kusoma au asijue, lakini tunachagua ile mtu kiongozi bora. Nasi tumechagua Msutu Chambutu, hatukuchagua Samuel Okesho. Ndio maana tupo hapa, kwa sababu sisi tunachagua kiongozi bora. Kwa sababu Samueli aliwahi kuachiwa kitongoji akakimbia, hajamaliza, hajatimiza, akakimbia kitongoji. Sasa je, leo itakuwaje? Maana mtu wananchi kama sisi watu wa Twatwa tunatambua yule anayetuongoza, anayetuletea mema. Ndio maana yetu wa kuwepo hapa. Hatuna ugomvi aina yoyote, lakini hatupo tayari kuchagua Samuel.
Tumefanya uchaguzi, tumepewa ruhusa, fursa ya kuchagua mwananchi ambaye tunayetufaa kutuongoza. Tukafanya uchaguzi na ile tuliompitisha ni Msutu Chambutu, na ndio aliyoshinda kwenye kura karibuni 203. Lakini nashangaa cha ajabu, marejesho ambaye mtu ambaye ametupa atuongoze ni mwingine ambaye hatujampa kura, hajashinda kwa kura. Sasa kwa nini ameturudishia jina la mtu mwingine ambaye hatujapitisha kwa kura? Ndio utaratibu wa chama.
Ametujengea darasa moja ambao na vyumba viwili na ofisi ya mwalimu. Cha pili, uongozi wa Msutu Chambutu ametupatia umeme, mtandao. Sisi kama wanawake wa kijiji cha Twatwatwa tulikuwa tunateseka sana kwa mawasiliano. Tulikuwa tunapenda juu ya mti kupata mtandao. Lakini kwa sasa hivi uongozi wa Msutu alipoingia, tumepata mawasiliano, tumepata umeme. Kwa hiyo Mungu amjalie Msutu Chambutu, na bado tunamhitaji aendelee, asonge mbele. Bado tunamuunga mkono. Msutu amefanya mambo mema sana kijiji cha Twatwatwa. Japokuwa hajui kusoma, lakini anajua vitu vya maendeleo.
Aidha, wananchi hao wameeleza kuwa Msutu Yambutu amekuwa kiongozi wao kwa miaka 10 akileta maendeleo kijijini hapo licha ya changamoto ya kutokuwa na elimu ya kusoma na kuandika.
Mazingira yetu yako tofauti na mazingira mengine. Yako tofauti na mazingira mengine. Kwa hiyo ukijaribu kwa unatafuta mtu anayejua kusoma, utaweza kukosa mtu atakaye kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo sasa kilio chetu iende kwa Mama Samia. Tunamshukuru, ametusaidia majengo, ametujengea madarasa matatu. Sasa basi tunaomba jicho lake la pili atuangalie.
Inadaiwa kuwa sababu ya kuondolewa kwa mgombea wao ni kigezo cha elimu. Katibu wa CCM kata ya Parakuyo, Magoma Kerirongo, ametolea ufafanuzi swala hilo.
Sasa katika vikao hivyo viwili vya tawi na kata wakampitisha Msutu, lakini baada ya kufikia hatua ya wilaya mapendekezo yakatolewa kuwa Samueli ndiye atakayekuja kuwa mwenyekiti wa hiki kijiji kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ambazo ziliainishwa si vingi sana, lakini kipengele cha elimu. Baada ya kufikia hilo swala, mimi jana nikapigiwa simu jioni, nikapewa taarifa kwamba mwenyekiti aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea katika kijiji cha Twatwatwa ni Samuel Okesho. Nikayapokea maelekezo kutoka juu, kwa sababu ndivyo utaratibu ulivyo wa chama, na wilaya imenielekeza kwamba chama sasa hivi kinasimama kwa ajili yake kuhakikisha kwamba anaenda kukishindisha chama.